Yes, as I known by my name is Arnold Amri, a student of MUST Mbeya University of Science and Technology, na niko pale nachukua bachelor ya computer engineering. Kama unavyoona hapa, nadhani kuna ma structure na diagram na unaona hapa pembeni ma project nilikuwa nafanya, lakini aim ya kuandaa hichi kipindi kwa ajili ya wanafunzi ambao wanafuatilia Dr. Mlelwa's Lecture, na bila kusahau kusubscribe hapo. Lakini kwa muda mrefu Dr. Mlelwa's Lecture tumekuwa tukitoa vipindi vyetu free, tumetoa free kwa muda mrefu. Kwa ambao wamefuatia tangu zamani, nadhani wamenufaika sana. Mwenyewe nilitumia Dr. Mlelwa's Lecture hadi nikafika MUST, kwa hiyo nina uhakika nayo sana Dr. Mlelwa's Lecture. Lakini nia yangu ni nije nitoe introduction ya kuanza kufundisha topic za paper 2 kwenye physics pamoja na topic zile za paper 1 ambazo ni ngumu ngumu kidogo kwenye advanced mathematics, differentiation kwenye pure mathematics, lakini mimi nakuwa nagusia gusia na Bam. Kuna baadhi ya vipindi nitaandika Bam anaweza akasoma, na kuna baadhi ya vipindi nitaandika Bam anaweza akasoma. Kwa hiyo ndachanganya mule mule. Kwa hiyo Bam kuna vipindi fulani ataishia, na baada ya pale wa advanced mathematics ataendelea. Na kama inavyoonekana namba yangu ya simu ni hapa chini. Kwa hiyo kama kuna maelezo zaidi ulikuwa unahitaji utayapata hapo. Lakini zaidi ya yote nataka nifundishe physics, topic ya electronics na no, watu wengi walipendekeza magnetism, lakini sababu magnetism na electronics huwezi kusoma kwa pamoja sababu zote ni ndefu. Kwa tunasoma topic ambazo zinafanana kidogo, japokuwa ukisoma electronics kuja kusoma current na static ile current, static current, electrostatic yenyewe ukisoma ukachanganya na electronics, uchanganya na ile current electricity, basi utakuwa na wepesi sana kwenye magnetism. Magnetism nilisoma mwishoni, kwa hiyo nilikuta nateleza tu kwenye magnetism. Kwa hiyo tunachokifanya hapa, tutaenda tutasoma sasa hivi kwenye huu muhula ambapo natoa hichi kipindi, tutasoma electronics pamoja na current electricity, na hizi kwa ajili ya kutengeneza mazingira. Electrostatic tayari nishafundisha. Kwa kama utakuwa unahitaji electrostatic utakuja inbox utanitafuta hapo, au kama kuna rafiki zako wanafahamiana na mimi unaweza ukawaambia, utanitafuta. Na kama ni mwanafunzi wewe ukitafuta na wenzako watano wakalipia, wewe zile topic ambazo unazitaka mbili unasoma bure. Wewe ukitafuta wenzako watano au watano wakalipia, wewe zile topic unasoma bure mbili. Kwa hiyo topic mbili ambazo utakuwa unazihitaji ambazo ziko kwenye list ambazo nimeshafundisha, ambazo nimefundisha mimi, ambazo amefundisha zile za biology, amefundisha dokta mwenyewe Albert, zile pale hautaweza kuzipata sababu mimi nitatoa vitu ambavyo nilivyo navyo ndivyo nitakavyokupa. Kwa hiyo kwenye magnetism tutasoma magnetism, tutasoma baada ya kumaliza hii electronics na hii hapa current. Current inaanza kufundisha, lakini kuna baadhi ya makosa. Lakini kama kuna baadhi ya vipindi ambavyo vya nyuma, kuna baadhi ya vipindi vilikuwa vina makosa makosa, tukusoma maswali mengi, na venyewe na mpango mkakati wa kufanyia marekebisho. Kwa hiyo nikwambie Dr. Mlelwa's Lecture kwa ambao mko likizo wakati huu is the for the better performance of your NECTA examination. Kama una mpango mzuri wa kupasua mbele kwenye NECTA, basi usiache Dr. Mlelwa's Lecture. Tuna notes kule kwenye group letu, notes zaidi ya 500 kule, vitabu kule, PDF ziko nyingi kama zote 500 sijui mia ngapi, ziko nyingi. Maswali ushindwe wewe kusolve. Yaani maswali hapo mengi, shindwa wewe tu kusolve, yani uwezo wako kule. Kama kuna swali gumu, kuna maengineer kule, kuna engineer wa marine technology, engineer Elias Geoffrey, nadhani Elias Geoffrey, na watu wengi kule, wakina Sheli, wakina nani, watu wengi toka Zanzibar kule, wakina Adia Omar, wakina nani wale, kipindi chetu kilikuwa kuna watu wanaitwa Maliki, sija kimbilia wapi yule ndugu yangu, lakini tulisolve sana kule. Kule kuna hamasa nyingi kwenye group letu. Group letu unaweza kunipata kwenye description na kushuka chini kwenye simu yako mahali fulani utakuta umeandika show more, bonyeza hapo, alafu kule utapata maelezo ya jinsi ya kupata hiyo description. Unakuta pale kwamba group la advanced na group la O level, lakini sababu O level kidogo ni wachache ambao wanatumia smartphone, lakini advanced kule watu ndio wako wengi. Kwa hiyo kule kuna maswali exercise teacher ametoa, natuma kule ambalo limekushinda, so mimi nitalisolve. Kuna watu wako ma competent kule, sababu hatuamini tu kwenye uwezo wa mtu mmoja. Sio kama mimi ndio nimekaa hapa naweza vyote, hamna. Mwenyewe naweza ambavyo mimi naviweza.
Kwa hiyo kuna wengine kule wanayaweza. Kwa hiyo nikutakie tu kwamba kama utakuwa unahitaji topic electronics au current electrostatic, unaweza comment hapo chini kwamba mimi nahitaji, ukatafuta kwa namba hizi au ukaniandikia namba yako hapo, mimi nikakutafuta. Namba yangu ni 0693662424. Hiyo ndo namba yangu. Kwa hiyo kama unahitaji electronics au current electricity, naanza kuzifundisha, zipo, yani zitakuwepo. Kwa hiyo kwa sababu kwa naanza kuzifundisha kwa vipindi naviandaa, lakini vitauzwa baadhi ya vipindi vichache kwa dokezea tu na kuonyesha ambao hawajalipia ili waweze kuona kwamba tunatoboa. Ni short tu nikwambie kwamba njia ya kusoma kwa mtandao kidogo inaweza kuwa rahisi sana kuliko kusoma kwa njia ya tuition ambayo unaenda kukaa kabisa darasani. Lakini niishie tu hapa, nisiongee sana, nisiwe muongeaji sana kama teacher wa history. Tutakutana kwenye electronics ambao mtakuwa mmelipia na ambao mtakuwa mjalipia mtaniona mara chache au kwa yote tuvipande tu electrostatic ambao tunaona uto. Tunaona hivyo mara chache, ni kusolve swali labda tushare tu idea fulani electronics au hiyo current electricity, mtakuwa mnanionaona humo sehemu chache chache. Lakini kwa wale ambao mtakuwa mmelipia ni shilingi 30,000 tu, sio bei sana, na ukija vizuri ukilipia mbili tutaangalia, lakini hata naweza kazipunguza discount inafika hata 25,000. Kwa hiyo 25 basi, acha nifanye discount hapa hapo moja kwa moja ni 25 utazilipia tu, na ukilipia mbili tutaangalia kufanya discount nyingine. Ukilipia electronics au ukilipia na hiyo current electricity tutaangalia kufanya discount nyingine zaidi hapo, sababu tunaamini sana kuwasaidia watu wengine waweze kama sisi tulivyoweza, na saizi tumekuwa maengineer, tulikuwa na design system hapa. Kwa hiyo nikusaidie tu wewe, lipia tu. Hii ni ya Televane, jina linakuja Mariam Ndwilo. Jina linakuja Mariam Ndwilo. Mariam Ndwilo ndio jina ambalo litatokea hapo ukilipia. Unatumbukiza tumo 25 au hiyo 50,000 kwa topic mbili, kama hatujakuwa hujafanya discount hapo, unanitumia alafu unaniambia ni mimi nakutumia na kutumia linki, naendelea kusoma. Uzuri wa online unasoma unapotaka, yani kujisikia sasa hivi nisome electronics, unafungua tu electronics unaisoma. Online ni rahisi zaidi, sisi huko chuo tunaitumia, ni moja kati ya system rahisi sana. Kuliko ya lecture, kwanza kupigisha lecture pale mbele, kwanza unachoka, anafundisha muda ambao upendi, haujisikii vizuri, huo hauna muda electronics, muda huo una muda wa static, una muda wa integration. Sasa anakuwa na yani anakutoa kwenye morali, lakini online unasoma kulingana na mudi, morali ambao unakuwa nayo. Kwa hiyo nisiongee sana, tutakutana kwenye lecture yenyewe au kwenye group kule, kwa nakutana kule au private unaweza kunitafuta. Basi Dr. Mlelwa's lecture for the better performance of your next examination. Unapopata taarifa hii, share, copy, nenda hapo kuna kimshale kimeenda kama kinaruka hivi. Kibonyeze kimeandikwa share. Copy link, alafu nenda kaipaste kwenye kila group lako lililopo. Hiyo inakuwa imerahisisha zaidi. Na ukipata watu watano tu wanakutafuta, ukanipa mimi kwamba hao watu watano nimewatafuta kama ndugu yangu ya Shell alivyofanya. Nimempiga offer electrostatic. Nimempiga offer electrostatic kwa kuwa aliniletea watu walikuwa wanahitaji vitu. Kwa hiyo kwa nao ukifanya hivyo tutaangalia jinsi ya kubageni vitu. Kwa hiyo tukutane kule, nisiongee sana.